Mtazamaji wa Global TV moja kwa moja kutoka hapa visiwani Zanzibar, naitwa Catherine Kahabi. Na hapa kama unavyoona tuko katika viwanja vya Ikulu hapa Zanzibar. Ni sherehe za utiaji saini mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na kampuni ya RAK Gas. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na viongozi wengi wengi kuanzia ngazi za uwaziri mpaka ubunge na ukuu wa mikoa na ukuu wa wilaya kutoka Tanzania bara na hapa visiwani Zanzibar. Kwa updates zaidi endelea kutufuatilia nasi tutakuletea matukio yote yanayoendelea usiku huu. Asante. Mtazamaji wa Global TV, tukiwa hapa katika viwanja vya Ikulu hapa Zanzibar, na kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ni sherehe za utiwaji saini mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia kati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na kampuni ya Ras Gas, na huku mgeni rasmi Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Elisante, na tutaendelea kukuletea update zaidi kutoka hapa viwanja vya Ikulu. Lakini kama unavyoona tayari watu wanazidi kuingia na kumiminika hapa katika viwanja hivi, na mbele yako ni bendi ya polisi hiyo inaitwa Brass Band ikiendelea kutoa burudani, lakini alikadhalika kuna viongozi mbalimbali pa visiwani. Kikubwa zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii, ili uendelee kupata updates hapa Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, tumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, na kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globalpublishers.co.tz au www.globaltvonline.co.tz.
Mtawala Ras Al Khaimah, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na waziri mliohudhuria hapa wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wageni wetu wote waliotoka katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Said Hassan Said, Mheshimiwa Dr. Abraham Yahya Mzee, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na Waheshimiwa wabunge mliohudhuria katika shughuli hii, Mheshimiwa Dr. Abdallah Juma Saadallah, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Waheshimiwa washauri mbalimbali wa Rais, wakuu wa mikoa ya Zanzibar yote iliyopo Unguja na Pemba, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini na vyama vya siasa, ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na bwana, assalamu alaikum. Your Highness, my remarks will be translated into Arabic language simultaneously when I will be finish each paragraph. That will easy the job of this afternoon, this evening. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema zote kubwa na ndogo. Tunamshukuru yeye kwa kutupa hidayah ya uzima na uwezo wa kuhudhuria katika hafla hii muhimu na adhimu ya utiaji saini mkataba wa mgawanyo na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia uliopewa jina la Kiingereza Production Sharing Agreement hapa katika visiwa vyako katika viwanja vya Ikulu Zanzibar. Rasmi mtawala wa Ras Al Khaimah na ujumbe uliofuatana nao, leo tuko hapa sote kwa pamoja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili maalum na la kihistoria, ikiwa ni miongoni mwa shughuli zilizobainishwa katika ratiba ya ziara yake
يقدم السيد الرئيس كلمة الترحيب الحار لضيفه الكريم السيد الشيخ المحترم.
ya kuongezeka kwa pato la taifa na pato la mwananchi binafsi, jambo ambalo litanyanyua hali ya maisha yao ya kila siku. Hapana shaka shughuli za kiuchumi na ustawi wa jamii zitaimarika. Jambo hili faida yake ni mfano wa afya na kiwiliwili, yaani afya inapoimarika na kiwiliwili tabani huimarika hivyo hivyo na hunawiri.
ما أنصح لكم أيها الشعب الكريم
Hata hivyo, bado ingali mapema mno kuelezea faida zote zitakazopatikana iwapo tutafanikiwa katika suala hili. Kwa mara nyingine, nawahimiza wananchi wote kwamba tuwe na subira kwa kutambua kwamba suala la utafutaji wa mafuta na gesi asilia ni kazi inachukua muda mrefu. Hatua hii ni ya mwanzo. Suala la utafutaji wa mafuta na gesi asilia ni jambo linalohusu maendeleo yetu na kamwe halitakiwi lituletee mfarakano katika jamii yetu. Badala yake natakiwa lituunganishe. Tujiepushe na watu wachache ambao wameamua kutumia jambo hili kuwa ni ajenda ya kutugawa, kwa jambo ambalo ni kinyume na malengo ya serikali ya kuzishughulikia rasilimali hizi.
أمر البحث عن
Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba faida zitakazopatikana kutokana na rasilimali ya mafuta na gesi asilia zinachangia katika ukuaji wa uchumi wetu na zinawanufaisha wananchi wote bila kuwatenga na kuwabagua baadhi yao na wengine.
الهدف الذي يرسم إليه.
Hivi sasa kazi inayoendelea ni utekelezaji wa makubaliano ya mkataba uliotiwa saini leo, na serikali itaendelea na mazungumzo na wawekezaji walioonyesha nia njema ya kuwekeza katika vitalu vingine vilivyopo, na kuhakikishieni kwamba serikali itaendelea na utaratibu wake wa kuwapa taarifa wananchi juu ya maendeleo yetu katika sekta hii ya mafuta na gesi asilia kwa kila hatua inayofikiwa, kama nilivyoeleza hivyo siku zilizopita. Taarifa sahihi kuhusu suala hili Itatolewa na serikali na taasisi zake zilizoundwa kwa mujibu wa sheria, na haitakuwa kazi ya kila mmoja. Hiyo anafanya kila mtu mpaka mpataye.
وأن يشارك معنا في هذا الحفل الكريم.
Aidha, shukrani maalum ziende kwa viongozi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeahidi kuendelea kushirikiana nao katika kufanikisha utekelezaji wa makubaliano ambayo leo yametiwa saini.
نيابة عن
Kwa hakika tunathamini sana jitihada zao katika kuimarisha maendeleo ya sekta zote muhimu ikiwemo sekta ya maji, elimu, biashara, usafiri wa anga na utalii. Natoa wito kwa taasisi zote za serikali zinazoshughulikia maendeleo ya sekta ya mafuta na gesi asilia waendelee kushirikiana baina yao pamoja na wananchi katika utekelezaji wa kazi inayofuata katika sekta hii muhimu ya mafuta na gesi asilia.
حقيقة
Kwa namna ya pekee nataka nimshukuru kwa dhati sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushirikiana nami na kwa kushirikiana na serikali zetu mbili. Hata leo hii mkataba huu tumeweza kuutia saini. Za Falme za Kiarabu mwezi wa Januari mwaka huu nilimwalika Mheshimiwa Sheikh Saud bin Saqr Al-Qasimi aje kutembelea Zanzibar, na kwa msingi huo vile vile tarehe 28 Septemba mwaka huu nilimwalika rasmi aje afanye ziara ili mimi na yeye kwa pamoja tushuhudie utiaji wa saini wa mkataba wa mgao wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia. Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar natoa shukrani kwako Mheshimiwa Sheikh Saud Al-Qasimi kwa kutekeleza ahadi yako hiyo ya kuja Zanzibar. Imani yako na mapenzi yako kwa wananchi wa Zanzibar ni kielelezo cha mafanikio tuliyofikia tangu tulipoandaa makubaliano ya awali ya Memorandum of Understanding mwaka 2012 nilipotembelea Ras Al Khaimah katika nchi yako. Hapana shaka mafanikio mengi tuliyoyapata hivi sasa tunatarajia kuyapata hata hapo baadaye Zanzibar. Nakukaribisha kwa furaha kubwa sana.
نيابة عن.
Natoa shukrani zangu kwenu waalikwa na wananchi wote mlioko hapa pamoja na wale wanaofuatilia shughuli hii kupitia vyombo vya habari. Kadhalika natoa shukrani zangu nyingi sana kwa kamati maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya shughuli hii muhimu kwa matayarisho mazuri waliyofanya. Na kwa namna pekee natoa shukrani zangu kwa timu yetu ya serikali ya wataalam kwa kushirikiana vizuri na uongozi wa timu ya RAK Gas katika kuandaa mkataba uliotiwa saini punde hivi. Vile vile shukrani zangu hizo maalum nizielekeze kwa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na kamati ya mapokezi. Ndugu wageni waalikwa na ndugu wananchi, mipango yetu ya kuendeleza sekta ya mafuta na gesi asilia ilianza mbali sana kama ilivyoelezwa hapa punde na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, ndugu yetu Bilal Khalil Mirza. Ni dhahiri kwamba tukio hili linafanyika hapa ni hatua ya kusonga mbele. Tuna ari, tuna hamasa na matumaini makubwa kwamba juhudi zetu hizi zitatoa matunda yatakayoinufaisha jamii ya watu wa Zanzibar. Katika hotuba yangu niliyotoa siku ya utiaji wa saini wa sheria ya utafutaji na uchimbaji mafuta na gesi asilia tarehe 15 Novemba mwaka 2016, nilielezea kwa kina historia ya sekta ya mafuta na gesi Zanzibar, changamoto za kisheria zilizokuwepo awali pamoja na mipango yetu ya kuendeleza sekta hii. Nilieleza juu ya juhudi zilizochukuliwa na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo zilizokuwepo. Kwa kuwa serikali zote mbili tuna dhamira ya dhati ya kuendeleza suala hili, tulilazimika kufanya marekebisho ya sheria muhimu na kutunga sheria mpya zilizo bora zaidi Madhubuti na zenye kuzingatia maslahi ya pande zote mbili za muungano wetu.
عملية
Ndugu wageni waalikwa na ndugu wananchi, nilishirikiana na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kufikiria na kuandaa njia bora zitakazoziwezesha pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia rasilimali ya mafuta na gesi asilia kwa utaratibu mzuri wa kisheria. Juhudi zilizochukuliwa na pande zote mbili zilitufikisha pazuri katika kulipatia ufumbuzi swala hili.
قد تعاونت.
Julai mwaka 2015, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga na kupitisha sheria ya mafuta namba 21 ya mwaka 2015 ambayo ilitiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 4 Agosti 2015. Pamoja na mambo mengine, sheria hiyo ilibainisha kwamba shughuli zote za mafuta na gesi asilia kwa upande wa Tanzania bara zitafanywa na taasisi zilizoainishwa ndani ya sheria namba 21 ya mwaka 2015 na shughuli zote za mafuta na gesi asilia kwa upande wa Zanzibar zitafanywa na taasisi zitakazoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar. Nyingine tena, natoa shukrani zangu nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa hatua alizozichukua ili kuhakikisha kuwa kabla ya kustaafu kwake swala hili limepatiwa ufumbuzi na kuondoa kero iliyokuwepo muda mrefu.
أتكرر الشكر لسيد رئيس جاكايا مريشو كيكويتي للقيامه بواجبه نحو هذا الأمر، وأنه استطاع أن يحل.
Wageni waalikwa na ndugu wananchi, ni dhahiri kwa upande wetu wa Zanzibar nasi tuliongeza kasi katika kulishughulikia jambo hili ili tuweze kuwa na sheria yetu madhubuti. Tarehe 27 Septemba mwaka 2016 Baraza letu la Wawakilishi la Zanzibar lilitunga na kupitisha sheria ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta ya gesi asilia namba 6 ya mwaka 2016 ambayo niliitia saini tarehe 15 Novemba mwaka 2016. Kuitia saini sheria hiyo, niliziunda taasisi zitakazoshughulikia kwa karibu zaidi na sekta hii ya mafuta na gesi asilia. Vile vile tuliendeleza makubaliano ya awali yaliyokuwepo baina yetu na wawekezaji walioonyesha nia na dhamira katika kushirikiana na serikali katika sekta hiyo, wakiwemo wa mwanzo kabisa wenzetu wa Ras Al Khaimah. Ni vyema ikafahamika kwamba juhudi zetu zote hizi za kuimarisha sekta ya mafuta na gesi asilia ni miongoni mwa hatua za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2015-2020 kama ilivyoelezwa kwenye ibara ya 96 mabano B ambayo nainukuu, ili kuimarisha sekta ya nishati ambayo inajumuisha umeme, nishati mbadala, mafuta na gesi asilia katika kipindi cha miaka mitano ijayo 2015-2020, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa CCM itatekeleza kazi zifuatazo. Kifungu cha B 3, kuandaa mpango shirikishi utakaohakikisha kwamba wananchi wananufaika na kupata fursa za kiuchumi na kijamii kutokana na shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Mwisho wa kunukuu. Inathibitisha jinsi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 inavyotekeleza kwa mafanikio makubwa ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM, sera zake na ahadi ambazo tulizinadi wakati wa kampeni za mwaka 2015.
وبهذا الحادث
Tupo hapa tukishuhudia hatua nyingine ya maendeleo ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji, Nishati na Kampuni ya Maendeleo ya Mafuta ya Zanzibar, yani Zanzibar Petroleum Development Company ZPCDC, tuliyoiunda imesaini mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia na kampuni ya Rak Gas ya Ras Al Khaimah. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametimiza wajibu wake yeye mwenyewe binafsi pamoja na wasaidizi wake kadhaa ambao baadhi yao wako hapa pamoja nasi, wamekuja makusudi kuungana nasi shughuli hii.
Pombe Joseph Magufuli ameyafanya yote hayo kwa manufaa ya ndugu zao wa Zanzibar, kwa kuthamini muungano wetu na jitihada zetu za pamoja, na alihakikisha kwamba shughuli hii inafanikiwa kama zilivyofanikiwa nyingi nyingine zitakazofuata hapo baadaye.
رئيس جمهورية تنزانيا بهذا الخصوص، وخاصة نظرا لمصالح شعب زنجبار، أنه عمل كل ما أمكن حتى تحقق.
Pongeza kwa dhati sana.
أشكره شكرا جزيلا،
Shukrani za dhati nyingine nazitoa kwa wananchi wa Zanzibar kwa imani yao kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kwa mapokezi mazuri ya wageni wetu na ujumbe wake. Wito wangu, tuendelee na ukarimu huo kupokea wageni wetu kwa vizuri, ili wageni wetu hawa wawe na hamu ya kuja kutembelea kila mara na wawe mabalozi wetu wazuri wa nchi yetu baada ya kurejea nyumbani.
وأقدم الشكر.
Nakushukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
أشكركم لحسن استماعكم، وشكرا لكم وجزاكم الله خيرا.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.